Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo ni pamoja na mwaka 2021 ni mwaka wa kubadili mwelekeo wa dunia, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mradi wa UNESCO, UNFPA na UN Women wapokelewa vizuri ndani ya jamii nchini Tanzania. Na leo mashinani tutaelekea nchini Kenya kusikia kuhusu kilimo biashara. Karibu. Nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mwaka wa 2020 ulikuwa ni mwaka wa majanga, lakini mwaka 2021 ni mwaka wa fursa na matumaini. Ni kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyotoa leo kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa akielezea vipaumbele vyake vya mwaka 2021. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
2020 was a global annus horribilis.
Guterres akianza hotuba yake kwa lugha ya Kilatini, Annus Horribilis kwa 2020 na Annus Possibilitatis kwa mwaka 2021, amesema mwaka 2020 ulikuwa wa kifo, janga na kukata tamaa.
The COVID-19 pandemic unleashed havoc in every country and every economy. We lost
Amesema tumepoteza watu milioni 2 wakiwemo wanafamilia ya Umoja wa Mataifa.
many dear members of our UN, and the human toll continues to
Idadi ya vifo inaongezeka, gharama za kiuchumi hali kadhalika. Ajira milioni 500 zimepotea. Umaskini wa kupindukia unarejea katika viwango havijawahi kushuhudiwa katika kizazi.
500 million jobs, extreme poverty back up to levels not seen in a generation,
Pengo la ukosefu wa usawa linaongezeka, njaa inaongezeka tena, utete kwenye dunia umefichuka.
hunger,
Tumeshambulia mazingira na mazingira yanajibu.
and
Janga la tabia nchi linasambaa.
exposed.
Bwana Guterres amesema pamoja na changamoto zote hizo, mwaka 2021 lazima uwe mwaka wa kubadilisha mbinu na kurejesha dunia kwenye mwelekeo sahihi, na ametaja vipaumbele vyake 10 atakavyozingatia kwa mwaka huu wa 2021. Vipaumbele hivyo ni kusongesha usawa katika chanjo dhidi ya COVID-19, kujikwamua kutoka COVID-19 kupitia mbinu endelevu na zisizoharibu mazingira, hatua kwa tabia nchi, kukabili ukosefu wa usawa na umasikini, haki za binadamu, usawa wa jinsia, amani, usalama na sitisho la mapigano, kutoendeleza nyuklia, ukiritimba katika teknolojia za dijitali na kupanga upya ajenda ya dunia kwa ustawi wa wote. Mathalan, kwenye chanjo dhidi ya COVID-19 amesema janga la korona katu haliwezi kumalizwa na nchi moja pekee.
If the virus is allowed to spread like wildfire in the global south, it will inevitably mutate,
Anasema iwapo virusi hivyo vitaachiwa visambae kama moto wa nyika katika nchi za kusini, vitabadilika tabia zao na vinabadilika na kuweza kusambaa kwa haraka zaidi, kusababisha vifo na kuwa sugu kwa chanjo na kisha kurejea katika nchi za kaskazini.
becoming more transmissible, more deadly, and eventually more resistant to vaccines, ready to come back to haunt the global north.
Amesema cha kusikitisha zaidi, chanjo zinafikia haraka nchi chache, ilhali nchi masikini zaidi hazina kabisa chanjo hizo.
Moreover, recent studies have found that vaccine hoarding cost the global economy up to $900 billion, with almost half of that in the wealthiest countries.
Anasema sayansi inafanikiwa, lakini mshikamano unashindikana. Bwana Guterres amesema katika mazingira kama hayo, mshindi pekee katika dunia ya walio nacho na wasio nacho ni virusi vyenyewe.
That figure is overspread 100 times more 27.
Guterres amesema wakati huu ambapo dunia ina haha kujikwamua kutoka janga la COVID-19, mikakati ya kujikwamua huko lazima iwe jumuishi na endelevu, na ni lazima ianze kuandaliwa sasa, kwa kuwa dunia haiwezi kusubiri kuponyeka kutoka kwenye janga la korona iwapo bado uchumi uko mahututi. Ni kwa mantiki hiyo amesema kinachohitajika ni uwekezaji mkubwa katika mifumo ya afya kila pahali, huduma ya afya kwa kila mtu au UHC, afya ya akili ipatiwe kipaumbele, hifadhi ya jamii kwa kila mtu, ajira zenye hadhi, watoto warejee shuleni salama, na zaidi ya yote nchi tajiri ziangalie uwezekano wa kufuta madeni ya nchi masikini, kwa kuwa hivi sasa shughuli za kiuchumi zimedumaa.
Wazazi nchini Tanzania wameupokea vizuri mradi unaotekelezwa na mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa, lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, la masuala ya idadi ya watu UNFPA na la wanawake UN Women, ambao unalenga kuwawezesha wasichana kupitia elimu. Baada ya jana kuwaangazia wasichana wanufaika wa mradi huu, leo Ahimidiwe Olotu ametuandalia sehemu ya pili inayoangazia wazazi na wanajamii kwa ujumla.
Sehemu Salama ni programu iliyoanzishwa mwaka jana hapa shuleni kwetu. Inahusisha mambo ya elimu ya ujinsia, ujasiriamali na haki kwa watoto.
Huyo ni Amani George, mwalimu na pia mratibu wa kikundi cha vijana katika shule ya sekondari Ngweli iliyoko Sengerema, Tanzania. Mwalimu George anaongeza.
Wanaomaliza haswa kidato cha nne wanaondoka na elimu ile ya ujasiriamali, hivyo inaweza kuwasaidia hata wakiwa maisha ya mbali na shule. Kwa hiyo wanaweza kutoa elimu ya ujasiriamali na kuanzisha miradi midogo midogo.
Mwingine ni Mwalimu Neema Zakaria. Yeye anaeleza mchango wa wazazi katika kufanikisha miradi kama hii.
Tunajitahidi Ushirikiano na wazazi, tunawaeleza mambo kama haya, mambo gani wafanyie watoto ukatili, hasa wanaowafanyia huko nyumbani, watoto wa kike wa kiume watendeaje. Tutaangalia jinsi gani watoto wanaweza kuwa salama katika maeneo fulani fulani.
Muhammad Hamis ni mzazi ambaye binti yake Fatma alipata changamoto zilizomfanya kushindwa kumaliza kidato cha 4, lakini sasa mradi huu umemsaidia msichana huyo kujifunza ufundi, kusoma na kuandika na ujasiriamali. Mzee Hamis anasema
Wengi na maana wakishakata wanasubiri tena mume tu, lakini hili lilipokuja naona kidogo kuna matumaini mengine ya kimaisha.
Asela Mataba ni mama wa msichana Angel ambaye yeye sasa yuko kidato cha 4. Mama huyu anaeleza kwa nini anaona mradi huu ni wa manufaa makubwa.
Mtoto wa kike asipokuwa na uelewa, asipokuwa na kazi, asipoweza kujiamini, asipoweza kusimama yeye mwenyewe akatembea yeye mwenyewe, inakuwa ni ngumu sana katika maisha yake.
Ni wazi kwa maoni hayo, wazazi wameupokea mradi huu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kama anavyoeleza Abdalla Omar, kiongozi wa kijamii.
Kwa kuwa wazazi walipokea huu mradi na wakakubali watoto wao washiriki huu mradi, ni kusema kwamba huu mradi umepokelewa vizuri ndani ya jamii.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa kijana mnufaika wa mafunzo ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Kenya.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wakati zahma zikiongezeka Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara na kuwalazimisha mamilioni ya watu kufungasha virago, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa rai ya kuongeza juhudi za kuwasaidia wakimbizi na wahamiaji, hasa wanaobidi kupitia njia hatari kwenye bahari ya Mediterania kwenda kusaka mustakabali bora. Tupate maelezo na Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa UNHCR, kila mara maelfu ya wakimbizi na wahamiaji hufanya maamuzi magumu ya kufunga safari za hatari kupitia bahari ya Mediterania wakitaka kuingia Ulaya kusaka usalama na maisha bora, lakini maelfu hufia njiani kwa kukosa ulinzi, usalama na msaada. Sasa shirika hilo linaomba dola milioni 100 kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye nchi za Afrika watokako wakimbizi hao walio njiani kuelekea Mediterania wakitaka kuingia Ulaya. Kipaumbele chao shirika hilo ni kutoa usalama na njia mbadala ya safari hizo ambazo huambatana na ukatili wa hali ya juu, ikiwemo ubakaji, usafirishaji haramu wa binadamu, kuuawa au kutelekezwa ili wafe. Vincent Cochetel ni mwakilishi maalum wa UNHCR kwa ajili ya hali kwenye Mediterania ya Kati.
Cash, livelihoods, access to education, access to vocational training.
Fedha, kujikimu kimaisha, fursa za kupata elimu na fursa za mafunzo kwa vitendo.
These are the top priorities. And then we have to work on the legal pathways, even in time of COVID, to vocational training.
Hivi ndivyo vipaumbele vyetu. Na kisha tushughulikie swala la njia halali za kusafiri hata wakati huu wa janga la COVID-19.
These are the top priorities. And then we have to work on the legal pathways, even in time of COVID.
Hofu kubwa ya UNHCR ni kuongezeka kwa mizozo na kiwango cha watu kutawanywa Sahel na pembe ya Afrika, ambapo mwaka jana 2020 pekee kulishuhudiwa vifo 1064 bahari ya Mediterania, na wengi wakipitia Libya, huku watu wengine takriban milioni 2.9 wakilazimika kukimbia makwao Sahel, idadi inayotarajiwa kuongezeka endapo suluhu ya mizozo haitopatikana. Mwakilishi wa UNHCR Nija Alessandria Morelli akiwa kwenye kituo cha muda cha mapokezi anasema,
We had several women that delivered their babies here.
Tuna wanawake wengi ambao wamejifungua hapa ikiwa ni matokeo ya kubakwa, na hao ni idadi kubwa sana. Kuna watu ambao wametuonyesha makovu ya kufanyiwa ukatili katika miili yao.
Hivyo kimsingi tunachokifanya sio tu zoezi la kiufundi, bali ni kuwarejeshea utu wao.
This is not just a logistic exercise, it's really regaining that sense of humanity.
UNHCR inalenga kuimarisha vituo viwili vya mapokezi ya muda Rwanda na Niger kwa ajili ya watu wanaohamishwa kutoka Libya wakisubiri suluhu ya muda mrefu. Pia imetoa wito kwa nchi kutoa fursa ya njia salama kwa wakimbizi na wahamiaji hawa, ikiwemo kwa kuwaunganisha na familia zao watokako na wanakoelekea.
Na sasa katika mashinani tusikie kutoka kwa Naomi Ruhara, mkulima nchini Kenya.
I am satisfied because I'm self-employed. I control myself.
Ninaridhika kwa sababu nimejiajiri na ninajisimamia mwenyewe.
I remember when we finished school, my mother asked me, now what are you planning to do?
Nakumbuka wakati nilimaliza shule mama yangu aliniuliza ni nini unapanga kufanya?
Are you starting to find a job?
Umeanza kutafuta kazi?
I thought it is the only way of making it in life, but I didn't get any job.
Nilidhani ndiyo namna pekee ya kutimiza ndoto yangu maishani. Lakini sikupata ajira na nikaamua kurejea nyumbani.
So I gave up and decided to come back home.
Na ni maamuzi mazuri nishawahi kufanya.
Mission I ever made, I know what to do. That feeling makes me happy.
Ninajua cha kufanya na hicho kinanipatia furaha.
And also that satisfaction of the income that I get from the shamba and I'm able to even pay 3 employees comfortably makes me happy.
Na pia kipato ninachokipata kutoka shamba na kwamba nimeajiri wafanyakazi watatu. Iwapo vijana watapata mafunzo kuhusu kilimo, nadhani watapenda.
I think they will gain more interest in it.
Shukran Naomi Ruhara kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo unapata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Lakini unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Na kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.